Asante sana ndugu waandishi wa habari kwa kufika kwenu kwa wingi wenu. Kwanza nina furaha sana, nina muda mrefu sijakutana na nyie kwa sababu ya majukumu ya kazi ya ubunge. Kazi ya ubunge niliipigania, lakini sio kazi ya mchezo. Ni kazi ambayo usipoweka nguvu kwa wananchi wako unaonekana kwamba wamechagua mtu ambaye hakustahili kupata nafasi ya kuwa mbunge. Sasa kutokana na ubize mara nyingi tumekuwa hatukutani, lakini nakumbuka hapo nyuma tulikuwa kila wiki tunakutana aidha mara moja au mara mbili, lakini leo nimekuja mbele yenu kwa sababu leo ndio siku ambayo naingia shule kwa mara ya kwanza siku ya leo. Na hapa pembeni yangu nipo na mkurugenzi wa shule ambayo mimi naenda kusoma. Yeye atakuwa na maneno mengi ya kuongea and then baada ya yeye kuongea na mimi nitapata nafasi pia ya kujazilizia kwenye kile ambacho yeye ameongea. Lakini shule ninayokwenda inaitwa Brothers Academy. Kwa nini nimechagua Brothers Academy? Kwa nini sio shule nyingine? Nitasomaje? Mfumo gani wa masomo ambao nitapitia? Nimechagua mchepuko gani? Unajua mchepuko eh?
Mchepuo.
Mimi ni mtu wa hati eh? Mtu wa hati eh? Ni mchepuo
Yeah.
mtakoma. Lakini all in all, cha msingi niko na timu nzuri, lakini niko na madam hapa na yeye atajitambulisha. Lakini hapa pembeni yangu, sogea hapa karibu mwalimu, mbona kama ni muoga? Huyu ndo mwalimu wangu ambaye mara nyingi atahakikisha anazitoa pombe kichwani na kuweka madini ya shule kichwani kupitia Brothers Academy. Kwa nini Brothers Academy? Mkurugenzi wa Brothers Academy, karibu.
Yeah.